Wadau karibuni, niko hapa kuwakaribisha katika workshop yetu ya mwezi wa 9 ya mabosi na wadada. Ya lengo kubwa ni kila mmoja aweze kutimiza lengo lake.
Watoto nafikiri ni wangapi wewe unaweza ukawahudumia vizuri wakapata niseme muda vizuri na wewe na ukahudumia vizuri, watu wangapi?
6 hivi.
Haitawezekana.
Mimi tu kama mzazi wao watoto nitapambana.
Atajitahidi, anaweza akafanya, lakini.
Ubora wa kazi au wingi wa kazi?
Nalipwa kulingana na ubora wa kazi.
Alipwe kwa ubora.
Anatakiwa kulipwa kulingana na ubora wa kazi.
Kulingana na ubora wa kazi.
Katika ubora wa kazi, kitu ambacho kinazingatiwa sana kwa mabosi zetu ni nidhamu.
Mimi babani unikimbilie, unichekee, unismailie, lakini bosi wako nyumbani usimsmailie ukajaribu kuongea naye.
Ila mimi kwenye kitu changu ni kwamba tu ukaribu wangu na bosi wangu utanifanya mimi nifanye kazi zaidi vizuri.
Okay.
Yaani zaidi ukaribu wangu.
Kuwa karibu na mimi sawa, lakini mume wangu hapana.
Ila kwa yeye kuwa na ukaribu na mimi itategemea kazi zangu anazifanyaje, kwa sababu kama anazifanya kazi zangu vizuri, nina uwezo wa kuwa na ukaribu na yeye kwa sababu nitakuwa na furaha.
So focus.
Haya jamani.
Kilichokuleta.
Lengo la bosi, anahitaji mfanyakazi ambaye ni mwadilifu, mwaminifu, mchapakazi, mwenye hofu ya Mungu, mwenye upendo, ambaye ataweza kukaa vizuri na familia yake.
Ubora kwako unaweza ukagusa malezi, mapishi au usafi.
Watoto na ratiba.
Malezi, mapishi na usafi. Kitu cha kwanza watoto.
Ni pamoja na kuzingatia muda. Yaani mimi kwa mfano na ratiba yangu ambayo ninaporudi, ninapokuwa nahitaji kula, yani chakula kiwe tayari sasa.
Guys, tunaweza tukaondoka wote kwenda Moshi, wewe ukapanda ndege, basi mwingine akaondoka na majaji, wote tutafika wapi? Moshi. Ila kama tunataka tufike kesho, wa ndege ataondoka kesho.
Sasa sisi hapa tuko hapa kama wataalamu kwa ajili ya kuweza kuwashauri kama ambavyo umekuwa unafuatilia kuona kwamba ni kwa namna gani zile changamoto zinazojitokeza baina ya waajiri na wafanyakazi tunazipatia ufumbuzi ili kila mmoja aweze kutimiza lengo lake. Karibuni sana.